Tunapoanza kufanya kazi na kitabu kama hiki cha Wakorinto wa kwanza, tunajaribu kuanza kwa Kiingereza inasema ku reconstruct au kuunda mazingira ya wakati ule na pale. Yaani tunajaribu kwanza kufahamu ilikuwaje wakati ule, watu hao walikuwa wakina nani na waliishi katika mazingira gani, Paulo alikuwa na uhusiano gani nao, walikuwa na tabia gani, yaani mambo mbalimbali ambayo inaweza ikatufahamisha na kuelewa zaidi juu ya watu wapokeaji na mwandishi. Na maswali, mara nyingi tukiunda maswali tunaposoma, hiyo labda sijui kama unaelewa, lakini ukiwa na swali unatafuta jibu ndani ya andiko, inaweza inarahisisha kupata ile jibu. Kama wewe tayari umeandika swali, kuna nini unachokitafuta ndani ya hiyo andiko. Na swali ambayo tunaweza tukawa tumeiweka au tunakiandika, kuna sababu gani iliyomfanya Paulo kuwaandikia Wakristo wa Korinto? Tukisoma Wakorinto wa kwanza mwanzo mpaka mwisho, kuna nini tunaweza tukapata kinachosema kwamba hii, okay, hapa tuna sababu moja, hapa labda tuna sababu nyingine, hapa tuna sababu nyingine ya tatu labda. Hiyo inatusaidia kufahamu sababu ya barua yenyewe kuandikwa. Sababu hata wewe unapoandika barua, kama ni hii email ya kisasa au ni barua ya zamani, una sababu ya kuiandika. Na mimi nikielewa sababu yako ya kuandika, ile lugha na yale unayoandika inanisaidia kuelewa zaidi. Habari za zilio, tuseme habari, bila shaka amepata habari juu ya hao watu ambaye imemsababisha kuandika hiyo barua. Amepata hizo habari kwa njia gani? Unajua unaweza ukapata habari moja kwa moja kwa mtu, mtu anakuja anakuambia kitu, au unapata habari kwa njia ya mzunguko labda, au kuna kitu, yani kuna njia ya kupata habari fulani, na hiyo labda hiyo pia inaweza kutusaidia kufahamu kwa nini anaongea kama anavyoongea. Alikuwa na uhusiano gani na hao wapokeaji? Katika kazi yetu ni watu wa Korintho. Alikuwa na uhusiano gani nao Paulo? Tunaamini kwamba ni Paulo aliandika hiyo barua, kwa hiyo tunasema Paulo alikuwa na uhusiano gani na hao watu. Je, tunaposoma Wakorinto wa kwanza tunaweza tukapata jibu? Kuna utofauti ndani ya uhusiano yao kati ya Paulo na Wakorinti. Tukiangalia nyuma katika historia, kuna kitu ambayo inaonyesha mabadiliko katika mahusiano yao. Kuna hali ambayo imebadilika katikati yao. Tunaweza tukapata hiyo tunapoisoma. Yeye anapoelezea juu ya wapokeaji, anasema nini? Anatumia lugha gani? Anaonyesha picha gani juu ya hao ambayo anawaandikia? Na Paulo mwenyewe katika maandiko tunaweza tukafahamu jinsi yeye hali yake ilivyo anapoandika. Unaposoma, hiyo nilisahau kusema katika kipindi cha kwanza. Unaposoma nyaraka unahitaji kuisoma mwanzo mpaka mwisho na kuirudia si yani zaidi ya mara moja. Na unaposoma kwa mfano kwa kutafuta hayo maswali, labda inabidi, inategemeana na uzoefu of course, lakini mwanzo inawezekana unahitaji kuchagua swali moja, halafu unasoma kitabu, halafu unachagua swali ya pili, unasoma kitabu, unajaribu kupata jibu, halafu unaendelea hivyo mpaka umemaliza. Na unaweza ukajaribu kuchukua nyaraka ndogo, barua ndogo ambayo labda ina sura moja au mbili tu. Jaribu kama zoezi unapoenda na hayo maswali. Na unajua kwamba kila unapoisoma mara moja, kumbukumbu yako juu ya mafundisho yaliyomo inaongezeka. Lakini anza na barua iliyo ndogo. Wakorinto wa kwanza ni kubwa ukilinganisha na nyaraka zingine ya Biblia, lakini bado sio kitabu kikubwa sana. Unaweza ukaipitia kwa Kwa muda labda saa moja au chini yake. Sasa tunapoingia katika mazingira ya wakati ule, yani mazingira ya kihistoria. Sasa hatuangalii wale watu rasmi na wapokeaji rasmi. Sasa tunaangalia Corinth na watu jumla, hali ilikuwa vipi wakati ule katika mji wa Korintho. Okay, tunaweza tukatumia kamusi ya Biblia, hiyo inasaidia. Commentary nilishawaonyesha kitabu kama hiki. Katika Biblia nyingi kuna, kabla ya kuingia katika kitabu chenyewe, kuna maelezo mafupi juu ya mazingira ya wakati ule na sehemu ile ya watu hawapokeaji au inayohusu hiyo kitabu ambayo inaelekea kuisoma. Hiyo pia ni information ambayo inaweza kukusaidia kuelewa ile hali zaidi. Kwa hiyo ni kujaribu kufanya utafiti kwa ule uwezekano, ule uwezo ulionao. Leo tuna bahati, internet ipo. Kwa hiyo ukifanya search katika, kama hasa unahitaji kujifunza Kiingereza kidogo, lakini hata kama Kiingereza chako sio nzuri sana, lakini kwa wastani ukiingia unaanza unaandika Wakorintho wa kwanza kihistoria, unaanza ku search ndani ya internet, unaweza ukapata maelezo mbalimbali juu ya mji ulivyokuwa wakati ule, ambayo sio moja kwa moja ni kwamba sio Biblia. Na sasa hivi hatuangalii Biblia tu, tunaangalia information, maelezo tunayoweza kupata nje ya Biblia kusudi tufahamu yale mazingira yenyewe ya kihistoria, kwa sababu barua hiyo inahusu shida fulani na watu fulani, haielezi kila kitu ya mazingira yale, kwa sababu sivyo ilivyo. Itakuwa wale watu si walijua, wale watu walijua mji ulikuwa ni wa jinsi gani, walijua ni watu wanaoishi pale ni wakina nani, walijua mambo yote ya ule mji, hahitaji kuwaeleza wao. Yeye alikuwa akiwaandikia wao, lakini sisi hatuna hiyo information, kwa hiyo tunahitaji kuitafuta kwa njia nyingine. Tukifanya utafiti wa jinsi hiyo, tunaweza tukapata kufahamu kwamba Korinth ilikuwa ni mji mkubwa wakati ule. Watu wa kabila mbalimbali walikuwa wanaishi pale. Kulikuwepo dini na dhehebu nyingi. Watu walikuwa na imani hii na imani hii na imani hii. Wafanya biashara walikuwa wengi sana. Ilikuwa ni mji uliokuwa na mawasiliano na miji mingine. Biashara inafanya watu wasafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kufanya biashara yao. Na Corinth ilikuwa ni sehemu ambapo wafanyabiashara wengi walikuwa wakipita, na hiyo inaleta information na inaleta tabia na inaleta mambo mengi kutoka sehemu zingine za dunia. Kwa hiyo hiyo inaweza kutufundisha zaidi juu ya mji ule. We mwenyewe ukifikiria, ukikaa katika mji mkubwa ni tofauti na ukikaa kijijini. Katika mji mkubwa kuna mambo mengi, ambapo kwenye kijijini karibu kila mtu anamjua kila mtu, na watu, mara nyingi tabia ya watu katika kijiji inafanana kuliko tabia ya watu katika mji mkubwa. Kwa hiyo hiyo inatusaidia kuweza kufahamu kwamba okay, ilikuwa namna hiyo. Kwa hiyo tunapata picha nzuri zaidi ya mazingira ya kihistoria wakati ule. Na kama nilivyotaja, ni vizuri sana kusoma barua yenyewe kwa mfululizo, hata mara mbili, hata mara tatu, hata mara nne. Jaribu kuisoma, uanze kuielewa, uanze kuikumbuka jinsi inavyokwenda, halafu unakwenda kujaribu kuisoma kwa kujibu yale maswali. Na hapo ni muhimu sana kuchukua notes, kuandika, okay, hii hapa, hii hapa, itakuongezea wewe ufahamu ya kuanza kupata hizo sababu na nini na nini. Baadaye utakapokwenda kuangalia mafundisho yenyewe yataonekana wazi zaidi kwako, kwa sababu umefanya kazi ya kujifunza juu ya wakati ule. Na tukisoma kwa mfano nyaraka, tunajua kwamba ulikuwepo muda ambapo Wayahudi na Wayunani, tuseme mwanzo watu wa Mungu walikuwa ni Wayahudi moja kwa moja, ilikuwa ni watu wa Mungu. Lakini tunapoingia katika nyaraka, tunapoingia katika Agano Jipya, tunaona kwamba Wokovu unafunuliwa kwa Wayunani, yani wewe na mimi, sisi ni Wayunani au wapagani tukitumia neno hiyo. Yani wote ambayo sio Wayahudi sasa wanapokea Injili ya kwamba Mungu anakuwa na Mungu kweli anataka kuwa na uhusiano nao. Na hapo katika nyaraka tunaweza tukaona kwamba kuna mambo ambayo yanahusu mvutano huu ambao tunaona katika Biblia uliokuwepo kati ya Wayahudi na wapagani. Kama vile Wayahudi walikuwa wanazingatia sana desturi zao na wapagani walikuwa na desturi zao na walikuwa na njia nyingine labda tuseme ya Ukristo ambayo ilikuwa ni tofauti na ya wale Wayahudi. Na tunaweza tukatafuta kama kuna maswali ambayo yanahusu mambo kama hayo. Kwa hiyo maswali ambayo tunaweza tukaendelea kujiuliza, kuna mambo ambayo yanahusu Wayahudi au Wayunani, matajiri au maskini, wana matatizo gani, wana mtazamo gani juu ya Ukristo wao. Angalia lugha ya mwandishi ya Paulo. Anawaonaje, anaongea vipi nao? Yeye tuseme na wao wana uhusiano gani? Unapopata sababu zake za kuandika, hapo umepata hazina nzuri, unapata jibu nzuri ya kuweza kuelewa zaidi juu ya barua. Kuna kitu kingine ambayo ni ngumu, lakini inaweza kutusaidia pia kufahamu mtiririko wa mafundisho yake, na ni kujenga structure, yani mkakati au mpangilio wa barua jinsi unavyokwenda. Na tutakwenda kuiangalia huko mbele kidogo katika Wakorinto wa kwanza jinsi unavyoweza kufanya hiyo structure. Na hapa ni muhimu sana pia kujua kwamba unaweza ukafanya structure mbalimbali kufuatana na maswali unayoyatoa. Kwa hiyo sio kwamba structure hii ni moja kwa moja ni ya Wakorinto wa kwanza, isipokuwa ni structure mojawapo. Unaweza ukafanya hivyo, lakini kutokana na maswali au kutokana na shida yako unapoisoma, unaweza ukafanya structure mbalimbali. Okay. Tunaposoma kwa kuuliza maswali na tunaposoma Wakorinto wa kwanza, kuna baadhi tunaweza tukapata majibu sasa ya maswali yetu. Na mimi ninakwenda haraka kidogo, kwa hiyo nitaanza kuangalia majibu yenyewe ambayo tunaweza tukayapata. Lakini hiyo nitafanya, ninafanya katika kipindi kingine, siwe vipindi virefu kila wakati.